Ripoti kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, zimetapakaa kwenda kwenye kurasa mbalimbali za wadau wa michezo nchini. Ripoti zinaeleza kuwa rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji anataka kuuza hisa zake ndani ya kikosi hicho. Nadhani huu ni wakati ambao inawezekana ukawa ni mgumu zaidi kwa wadau mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na sehemu ya maamuzi ambayo rais wa heshima wa klabu hiyo anafikia hatua ya kuweza kuyafikia. Hii inakuja ikiwa ni muda mchache baada ya sehemu ya taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zinazungumzwa kuihusisha klabu ya soka ya Simba kama sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi. So kwa taarifa zinazosambaa kuhusu the big boss ni kwamba anataka kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa ripoti ambayo imenifikia, kuna baadhi ya wajumbe wa klabu ya Simba inaelezwa kuwa hawaendani sawa na CEO, kwa maana ya ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, ambaye wengi wanasema ni kama amewekwa na Bwana Mohamed Hassan Gulami Dewji. Na inaonekana hao wajumbe wanaonekana kukwamisha mchakato wa mabadiliko kwa kuwa hawataki kumuona Mshua akiendelea kuwepo Msimbazi, kwa sababu inaelezwa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi hawavipati, yani kuna nyufa zimezibwa ambazo mwanzoni zilikuwa zinawanufaisha wao kutokana na uwepo wa kikosi cha Simba Sports Club. Hawaungi mkono jitihada za rais wa heshima wa klabu hiyo kiasi cha kuweza kuifanya Simba ifocus katika eneo moja ili kuweza kuyafikia mafanikio. Na hao hao wajumbe ni kutoka upande wa wanachama ambao wanajiona kana kwamba hawafanyi kazi zao kwa uhuru kutokana na uwepo wa rais wa heshima Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji. Sasa ripoti zinaeleza Mwamba anakaribia kuachia na kukabidhi ile asilimia 49 ili wajue namna cha kufanya katika mazingira ambayo wao wanaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sasa kwa sana zaidi ndani ya kikosi cha Simba kutokana na mazingira ambayo yamenifikia. Inawezekana ikawa ni taarifa mbaya sana kwa wanalunyasi kutokana na sehemu ya kile ambacho kinazungumzwa zaidi. Na bahati mbaya, unajua Simba wanaelekea kwenye uchaguzi, na juzi kati tu hapo walikuwa wametoka kutangaza taarifa ya kamati ya uchaguzi na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kusimamiwa. So sasa hizi ujio wa taarifa hii ni kama unakwenda kutengeneza mazingira ya kitofauti zaidi katika eneo hili. So unaweza ukajifikiria na kujiuliza kwamba mazingira haya inawezekana yakawa yanachagizwa zaidi na bajeti finyu zaidi ambayo Simba imewekewa kutokea katika club hiyo na rais wa heshima Bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji ambaye amekuwa anahusika zaidi katika utoaji wa fedha nyingi ambazo zimetafsiriwa kwamba zinakwenda kusaidia kwenye eneo la usajili, malipo ya mishahara, posho na mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yanazungumzwa kuhusiana na Simba. Kwa hiyo ukiangalia Simba inaonekana kama kupotea hivi kwenye ari ya nguvu kubwa zaidi na ile hata hali ya ushindani pasipokuwa na Simba imara, maana yake kunaonekana kuwa kuna dosari kubwa katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi. Kwa hiyo Mwamba anaamua kuchomoa betri ili aweze kuwaacha wale watu ambao walikuwa wanajaribu kuonekana kuzungumza mengi zaidi kwa Simba, basi waingie waweke mguu ili waangalie namna ambavyo wanaweza wakaifikisha Simba zaidi katika eneo kubwa zaidi na zaidi. So sasa hivi ukiangalia katika dirisha dogo tunaelekea, hakuna bajeti yoyote ambayo kubwa ambayo Simba wameweka. Na kama unataka uliamini hili, is official, kwa mazingira ambayo yamekuwepo Simba Sports Club, kuna taarifa ambayo ilikuwa ikizungumzwa zaidi katika mazingira ya wazi kwa wale ambao wanatufuatilia kuhusiana na kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba, lakini pia status ya taarifa ya uchaguzi au taarifa ya kocha mkuu Juma Mgunda Pep Guardiola Mnene, ambao status ambayo ilipelekwa TFF inaainisha kocha bora ama kocha Juma Mgunda ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, na si kaimu kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaangalia hapa kuna status ambayo inaeleza kwamba Juma Mgunda ni kaimu kocha mkuu kwa maana ya hadhira huku, lakini ukienda TFF status inaeleza Juma Mgunda ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sasa ukijaribu kuangalia mazingira haya unaona kabisa mzigo umepungua pia katika uwekezaji, lakini pia kama haitoshi pia ukiangalia namna ambavyo Simba Sports Club wameonekana kujipambanua.
Ni katika namna ya kitofauti zaidi katika uainisho wake ambao wao wameweza kuzungumza katika mazingira ya wazi zaidi. Kwa hiyo taarifa mpya ni kwamba Simba Sports Club wameweza kuainisha katika eneo hilo na bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji anatarajia kuondoka kama sehemu ya mdhamini wa wekundu wa Msimbazi Simba na rais wa heshima wa Lunyasi, kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaeleza kutokea Lunyasi kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. So baada ya Simba kuikosa sign ya Manzoki, kamati ililazimika kufanya usajili wa Dejan Jovic ambaye hakuwa katika mipango kazi na hatimaye akawaaga katika mtandao. Lakini wengi walikuwa wanategemea kwamba kwenye dirisha dogo hili la usajili basi Simba ingeweza kuweka mzigo mkubwa zaidi wa mchakato wa usajili kuelekea katika dirisha dogo ili kuweza kuziba sehemu ya magepo ambayo yanaonekana kuweza kujitokeza katika namna moja ama nyingine. So hiyo ni moja kati ya stories kubwa zaidi ambazo zinazungumzwa. Drop comment yako hapo chini, unadhani ni wakati sahihi kwa namna gani zaidi kwa sasa hivi kwa ambao unaitizama kwenye YouTube? Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na kukerwa na bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji katika kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Nadhani huu ndio wakati muafaka wa wale waliokuwa wanaokosoa uwekezaji wa bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji kuzinunua zile hisa zake asilimia 49 ambazo alikuwa ameziweka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sema yani hapa ndio waga napomkubaliki bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji. Akisema tu vipi, anatikisa kidogo kama anataka kuondoka, alafu mambo mengine watu wanarudi chini wanachutama na mambo mengine yanaonekana kuwa yanaendelea zaidi. Akisema asubuhi anajiondoa, jioni Simba inapata tajiri mwingine. Hivi kweli eh? Vilabu sio vya kutishwa tishwa hivi kama nguvu na mtaji mkubwa wa rasilimali watu waliokuwa nao kwa sasa. Kila tajiri anazimezea mate Simba Sports Club na Young Africans. Sijui kama hii kauli inawezekana ikawa ina ukweli. Lakini uwekezaji ulikamilika kweli zile B20, maana ukiangalia pia kuna mazingira fulani hivi ambayo alikuwa anazungumza nyakati fulani kwamba mzigo bado haujawekwa kwa mujibu wa ripoti ambazo zilikuwa zinazungumzwa zaidi na zaidi. So hii ni moja kati ya stories ambazo zinazungumzwa. Drop comment yako chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.